Nimesema mwanzoni kwamba chama chetu tulikuwa tumegawanyika makundi mawili, na nikasema hatukuweza kuzungumza kwa sababu haikuwa inajulikana kwamba nani anazungumza na anazungumza katika kapasiti ipi. Sasa nataka niwaeleze hilo. Tulikuwa na mkutano mkuu wa chama chetu tarehe 24 mwezi wa 9 pale Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, naomba muelewe na mueleweshe wengine. Mkutano mkuu wa chama cha siasa unafanyika kisheria. Ili ufanye mkutano mkuu wa chama cha siasa, lazima utoe taarifa kwa msajili wa vyama vya siasa siku 28 kabla ya mkutano wenyewe. Tulifanya, kumbukumbu ziko kwa msajili. Lakini pili, baada ya mkutano huo ni lazima kabla siku 14 hazijapita utoe taarifa kwa msajili ya nini kilichotokea, uambatanishe na minutes za mkutano husika. Sasa msajili ana hiari ya kusema huu mkutano ni halali au sio halali. Sasa nipeni nafasi ndogo tu niwasaidie ili tumalize hii, kwa sababu waandishi wa habari mnaitwa kila mahali, mnadanganywa tu. Yaani mwe makini msije mkaitwa hata na wahuni. Yaani wahuni wanaweza kaita wakasema mimi ni fulani NCCR na nini. Uko utaratibu wa kisheria. Kwa sababu viongozi wa chama wakitambulika na msajili ndio hao hao ambao wana uwezo wa kutambulisha wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi kwenye tume ya uchaguzi. Kwa hiyo wewe unaweza ukatamba mtaani huko kiongozi, basi utabaki huko mtaani tu. Kwa hiyo sisi baada ya kumaliza mkutano Dodoma, tuliandika hii barua kwa msajili wa vyama. Iliandikwa tarehe 28 mwezi wa 9, 27 mwezi wa 9 2022. Na kichwa cha habari kilikuwa kuwasilisha muhtasari wa vikao vya halmashauri kuu ya taifa na mkutano mkuu wa taifa. Tafadhali somo lililotajwa hapo juu la husika. Naomba kuwasilisha kwako muhtasari wa vikao vya halmashauri kuu ya taifa pamoja na muhtasari wa mkutano mkuu wa taifa kama ifuatavyo. Moja, muhtasari wa kikao cha halmashauri kuu ya tarehe 23, muhtasari wa halmashauri kuu ya tarehe 24, muhtasari wa mkutano mkuu wa tarehe 24. Pia naambatanisha form PP7A ya mabadiliko ya uongozi ndani ya chama chetu. Mkifanya mabadiliko ya uongozi, kuna fomu inaitwa PPA. Lazima muijaze kuonyesha viongozi wa zamani ni kina nani na waliobadilika ni kina nani. Haya ndio majibu ya msajili. Tuliyapata tarehe 24 Oktoba 2022. Katibu Mkuu, National Convention for Constitutional Reform, Mageuzi, Dar es Salaam, kuwasilisha muhtasari wa kikao cha halmashauri kuu ya taifa na mkutano mkuu wa taifa tarehe 24 Septemba 2022. Naomba urejee barua yako yenye kumbukumbu namba hiyo ya tarehe hiyo inayohusu swala taja hapo juu. Napenda kufahamisha kuwa kwa mujibu wa kanuni ya 23, 26, 28 na 31 mabano 2 ya kanuni za usajili na ufuatiliaji wa vyama vya siasa, The Political Parties Registration and Monitoring Regulations 2019, msajili wa vyama vya siasa ameridhika kuwa kikao cha halmashauri kuu cha chama chenu cha tarehe 23 Septemba 2022, kikao cha halmashauri kuu cha tarehe 24 Septemba 2022 na mkutano mkuu wa tarehe 24 Septemba 2022 uliofanya mabadiliko ya uongozi katika chama chenu vilifanywa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, katiba na kanuni za chama chenu. Hivyo nimeridhia mabadiliko yote yaliyofanywa na vikao na mkutano huo. Nashukuru kwa ushirikiano. Kwa hivyo, ndugu waandishi wa habari, tusaidieni kuwaambia na wenzenu ambao hamko nao hapa. Tusaidieni kuwaambia na Watanzania, hawa wanaopita pita huko sio viongozi wa NCCR. Na sisi katika uongozi tumeagiza yeyote ambaye kuanzia baada ya kupata huu uthibitisho wa msajili atakayefanya kazi au kujitambulisha kama kiongozi wa NCCR Mageuzi, tutafuata sheria za nchi hii ili hatua zichukuliwe. Yoyote atakaye mnukuu mtu yoyote Kama kiongozi wa chama hiki, wakati sivyo tutafuata sheria ili vyombo na mabaraza ambayo yanagovern vyombo hivyo yaweze kutusaidia katika jambo hili, kwa sababu tunaona kuna mkakati wa makusudi kabisa wa kuhakikisha kwamba vurugu kwenye chama chetu haziishi. Ndio maana sisi tunamuomba msajili, kwa kuwa yeye anafanya kazi kwa mujibu wa sheria iliyounda ofisi yake na sheria nazo. Sasa imefika wakati msajili achukue hatua bila uoga, kwa sababu kuna wengine wanafanya hivi makusudi mazima wakitegemea kwamba hatua zikichukuliwa kelele zitapigwa ili waone huruma. Hakuna sababu ya kuonewa huruma. Hao wanaojitangaza kwamba ni viongozi wa NCCR Mageuzi hatuhusiani nao, wanaleta vurugu na sintofahamu katika jamii. Wadhibitiwe kwa sheria ambazo zipo. Na katika hili tunaliomba jeshi la polisi. Inawezekana hapo nyuma jeshi la polisi na lenyewe lilikuwa na mashaka, sababu kuna barua nyingi sana tumemwandikia nani IGP, nyingine tulimwandikia RPC, OCD, hata mkuu wa kituo cha Ilala. Mnakumbuka watu walivamia hapo ofisini, wakapiga watu mawe, wakaumiza watu, RB zipo, lakini mpaka sasa hivi hakuna mtu aliyekamatwa. Hata sisi wenyewe tulipokuwa Dodoma tulivamiwa, tumekwenda Dodoma pale kwa OCD, tumefungua hapo jalada, hakuna mtu aliyekamatwa. Inaonekana labda kulikuwa na hofu kwamba ni upande upi na kadhalika. Sasa sisi katika yote hayo tunaomba sasa, ili mradi tumemaliza mkutano wetu na msajili wa vyama vya siasa ameshatimiza wajibu wetu. Sasa IGP pamoja na wasaidizi wake watusikilize na watusaidie. Kama Dodoma tulitoa taarifa kwamba kuna kijana mmoja na kundi lake waliweka hadharani kabisa kwamba wanataka kutudhuru. Kwanza mwenyekiti, mimi, katibu mkuu na watendaji wengine. Sasa maisha yetu yako rehani, na tulikwisha toa taarifa kama nilivyosema Dodoma. Kwa bado tunazidi kumwomba IGP pamoja na wasaidizi wake. Mwezi wa 11 kuanzia tarehe kama sikosei 7 tutaanza ziara mikoani. Sasa hivi tuko katika kutengeneza ratiba, tutaanza ziara mikoani. Sasa tukianza ziara katika hofu hiyo haitatusaidia. Ndio maana tunamuomba IGP na wasaidizi wake atambue maisha yetu yako rehani, na taarifa zilizo kwenye ofisi yake kwa busara na kwa nafasi yake azishughulikie. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano utakaohitajika ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu katika hali ya amani na utulivu na tunatimiza lengo letu lile ambalo limeanzisha hiki chama. Chama chetu itikadi yake ni utu. Kwa hiyo hatuko tayari kuona utu wa Mtanzania kwa namna yote unatwezwa. Hatuko tayari kuangalia utu wa kiongozi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.